Ni mwema. Ni mwema. Bado sijasikia sauti yako. Ni mwema. Ni mwema. Ni mwema Yesu. Mungu wangu, wewe ni Wewe ni wewe Bwana. Ni mwema Bwana, ni mwema Bwana, ni mwema Bwana, ni mwema Bwana, ni mwema.
Asante Bwana Yesu, wewe ni mwema tu. Tunaliadhimisha jina lako, wewe ni mwema Bwana. Inua sauti yako, mwambie Bwana, wewe ni mwaminifu, wewe ni mwema tu Bwana. Asante, asante Bwana, asante, asante Bwana Yesu, asante Bwana, asante, asante Yesu. Thank you Jesus. Chukua nafasi yako keti, chukua nafasi yako uketi, nafasi yako keti. Yes. Haleluya, haleluya. Maisha yako ni matokeo ya sadaka zinazonena katika ulimwengu wa roho. Andika, maisha yako ni matokeo ya sadaka zinazonena katika ulimwengu wa roho. Maisha yako ni matokeo ya sadaka zinazonena katika ulimwengu wa roho. Maisha yako ni matokeo ya sadaka zinazonena katika ulimwengu wa roho. Inawezekana ukawa unashangazwa na jumbe ambazo zimekuwa zikikuijilia, lakini ndo kawaida ya Mungu kuwashangaza watu. Si useme eneo unasubiri nini? Maisha yako ni matokeo ya sadaka zinazonena katika ulimwengu wa roho. Sadaka zinazonena au sadaka ya mtu ina matokeo juu ya maisha yake. Kila sadaka ina matokeo juu ya maisha ya mtu atoaye sadaka. Sadaka ina matokeo kwa mhusika anayetoa sadaka. Ongea na mtu. Maisha yako ni matokeo ya sadaka zinazonena katika ulimwengu wa roho. Maisha yako ni matokeo ya sadaka, na kama si sadaka ulizozitoa, ni sadaka ulizotoa mababu na mabibi au wazee wa zamani. Maisha ya mtu jinsi yalivyo ni matokeo ya sadaka ambazo zinanena katika ulimwengu wa kiroho kwa ajili yake. Kuna watu wana vichwa vigumu kwa Bwana kwa sababu hayo ni matokeo, na maisha yao yalivyo hivyo ni kwa sababu ya sadaka zinazonena katika ulimwengu wa roho. Una habari ya kwamba sadaka ina uwezo wa kukubadilishia mfumo wa maisha, na sadaka hiyo ikataka uishi kama inavyotaka yenyewe. Kama ni sadaka njema italeta matokeo mema, na kama ni sadaka mbaya italeta matokeo mabaya. Inategemeana na sadaka inayonena katika ulimwengu wa kiroho kwa ajili yako au juu yako, ni sadaka ya namna gani? Leo hii watu hawavuki ng'ambo, wafariki kwa sababu ya sadaka zinazonena katika ulimwengu wa roho kwa ajili yao, na sadaka hizo ni sadaka zilizotolewa kwa miungu, ni sadaka zilizotolewa kwa waganga, kwa wachawi, katika vilingi vya kipepo. Wakati mwingine tunashindwa kupiga hatua kwa sababu tunazuiliwa na matokeo. Hivyo ambavyo unaishi, unayaishi matokeo ya sadaka. Haleluya! Unayaishi matokeo ya sadaka. Matokeo ya sadaka ndiyo maisha yako ya sasa. Vile mtu anavyoishi katika namna ya maisha yake, jinsi anavyoonekana, ni matokeo ya sadaka. Mambo yanayokutokea leo, ikiwa ni ndoto mbaya, mawazo mabaya, maisha mabaya, mafarakano, kutokufanikiwa, umaskini, yote hayo na mengineyo ambayo sijayataja ni matokeo ya sadaka. Ibrahimu alipotoa sadaka, sadaka yake ikaleta matokeo ya kizazi chake kwenda utumwani miaka 400. Na watu hawa walikwenda utumwani kwa sababu ya matokeo ya sadaka aliyoitoa babu yao. Ibrahimu ametoa sadaka, lakini wanaotaabishwa ni kizazi kingine, wana wa Israeli.
Wakajikuta Misri, lakini wako utumwani kwa sababu kilichowafanya wawe utumwani ni sadaka aliyotoa Ibrahimu. Kilichokufanya uwe na maisha haya yalivyo ni sadaka aliyotoa babu yako, ni sadaka aliyotoa bibi, na ni sadaka aliyotoa baba yako au mama au ndugu fulani. Maisha yako yanalingamana au ni matokeo ya sadaka. Unapoona ya kwamba kuna mambo hayaendi na vile unavyoishi maisha yako ni sadaka, ni matokeo yake. Sadaka ilitolewa ili wewe uishi kama unavyoishi, na hiyo sadaka ikayaleta hayo maisha kwako, kwa sababu sadaka, kila sadaka ina matokeo yake. Inapotolewa lazima ilete zao, matokeo. Yale matokeo yatafanyika mfumo wa maisha kwa mtu, yatafanyika ndiyo maisha kwa mtu. Nani amekutolea sadaka kwa miungu? Nani amekutolea sadaka kwa waganga? Sadaka hizo ndizo ambazo zimeyashepu maisha yako, yamekuwa hivi ulivyo. Ongea na mtu, naongea na mtu. Maisha yako ni matokeo ya sadaka zinazonena katika ulimwengu wa roho. Kuna Kaini na Habili. Watu hawa ni watoa sadaka mbele za Mungu, lakini matokeo ya sadaka ya Habili yalikuwa ni mazuri juu yake, kwa sababu alitoa sadaka nzuri, matokeo mazuri. Lakini Kaini alitoa sadaka mbaya, matokeo mabaya. Maandiko yanasema Mungu akamtakabali Habili na sadaka yake, lakini Bwana huyo huyo hakumtakabali Kaini na sadaka yake, kwa sababu sadaka ya Kaini ilimletea matokeo mabaya ya kukataliwa na Mungu. Yawezekana sadaka unayoitoa imekusababishia kukataliwa na Mungu, kwa sababu unatoa sadaka ya Kaini, unatoa sadaka ya Anania na Safira, sadaka ambayo imepunjwa ndani yake, sadaka ambayo haijatimia ndani yake. Matokeo yake utayapata mabaya. Apandaye haba atavuna nini? Usitegemee kuvuna zaidi na unapanda kidogo. Nisikilize, ukiweka mbegu moja ya hindi, yale mahindi moja, usitegemee utapata mahindi mengi, yani yale mashina yako sawa. Hapana, litachipua ni moja. Na ikiwa umeachia mbegu moja, matokeo yake pia utakuwa na mche mmoja. Tukija katika matokeo ya sadaka, tunapata sawasawa na tulivyotoa, lakini matokeo haya yanaweza yakawa maisha katika maisha ya mwanadamu au katika kuishi kwa mwanadamu. Maisha yako ni matokeo ya sadaka zinazonena katika ulimwengu wa roho. Unataabika leo kwa sababu ya sadaka za wazee. Unahangaishwa leo kwa sababu miungu ilikunywa damu ya sadaka kwa ajili yako. Naongea na mtu, usije ukalogo kalala na nili kanisani, nitakufyetua makofi au utaamini na utaniogopa kuanzia leo. Sitishi na kuambia ukweli, lala uone. Haleluya. Hamjui gharama ya vitu ambavyo tunavitafuta. Usilale kijingajinga, usilale kabisa kanisani. Narudia tena, usilale wapi? Kanisani, tafadhali. Sijaja kuuza sura, nimekuja kuhubiria Bwana alichonipa. Kwa hiyo usisinzie kanisani. Kama huwezi ondoka, nenda kwenu, utupishe, kwa sababu hatujaja kuwahubiria wanaolala, bali walio hai na wanaotaka kusonga mbele. Hilo limefika, sema amen. Usinikwaze kwa sababu mimi huwa silali kijingajinga kama unavyolala. Inapokuwa neno la Bwana linasemwa usisinzie kanisani, na hakuna sehemu utanishtaki juu ya hili, iwe ni mbinguni ni wapi, nimekuambia ukweli na upokee hilo, sema amen. Matokeo ya maisha yanatokana na sadaka. Jinsi unavyoishi ni sadaka iliyotoka. Sadaka inapotoka inaleta matokeo kwa maisha ya mtu, na maisha haya ya mtu yameweza kudisainiwa au jinsi yalivyo ni matokeo ya sadaka zinazonena au zilizotolewa miaka mingi kwa ajili yake. Leo hii unahangaika, hausongi mbele, hauzai, haufanikiwi, hauoni maongezeko, hauoni mabadiliko kwenye maisha yako kwa sababu ya sadaka Zinazonena katika ulimwengu wa roho, na sadaka hizi zimesimama kukuletea matokeo unayoishi leo. Vile ulivyo ni matokeo ya sadaka. Hawa watu wawili wanatoa sadaka wote mbele za Mungu, lakini Mungu anamwambia Kaini, sijakutakabali wewe na sadaka yako. Yawezekana tuko hapa, lakini kuna Makaini na ni wengi, asilimia kubwa kuliko akina Habili. Tunahisi tumetoa, kumbe Mungu anasema sitawatakabali ninyi na sadaka zenu, kwa sababu tunamtolea Bwana sadaka kilema. Kwa namna hii hatuwezi kuyashinda matokeo ya sadaka za giza zilizotolewa kwa miungu, kwa maagano au madhabahu za kipepo, kwa namna ya kutoa sadaka za Kaini, kwa namna ya kutoa sadaka za Anania na Safira. Hatutaweza kuyashinda matokeo ya sadaka za waganga. Sadaka yako imeshindwa kuyashinda matokeo ya sadaka ya mizimu ya ukoo wenu, na kwa sababu hiyo leo hii bado umeatamiwa, umetawaliwa na mizimu ya nyumbani kwenu. Unatafuta kuvuka, hauvuki, kwa sababu kuna sadaka inanena katika ulimwengu wa kiroho, inakupa matokeo ya kutokuvuka, inakupa matokeo ya kutokuendelea mbele. Ibrahimu akamtolea Bwana sadaka ya kuteketezwa. Maandiko yanasema wale tai wakatua juu ya ile mizoga ya sadaka, na baada ya giza kuingia, maandiko yanasema Ibrahimu baada ya giza kuingia akaingiwa na hofu kuu ndani yake. Mungu akachukia kwa sababu sadaka imenajisiwa na wale tai. Alafu bado tena Ibrahimu akaingiwa na hofu. Mungu akamwambia Ibrahimu, uzee wako utaumaliza katika uzee mwema, lakini kizazi chako kitakuwa kitumwa miaka 400, ila wewe utakwenda katika uzee mwema. Mungu kwa nini anaachilia adhabu kwa kizazi cha Ibrahimu, wana wa Israeli? Sadaka inasababisha watu wawe watumwa. Sadaka inasababisha kizazi chako baadaye kiwe ni kizazi cha kutumikishwa. Sadaka yako leo inasababisha kesho familia yako itumikishwe. Unatoa sadaka ya namna gani? Maana italeta matokeo. Kama si matokeo juu ya maisha yako, italeta matokeo kwa kizazi kinachokuja baada yako na kwa wanao. Leo unatoa sadaka ya namna gani? Ni sadaka najisi au ni sadaka kama sadaka ya Habili? Unatoa sadaka ya namna gani? Kumbuka kila sadaka ina matokeo ya kwake kwa ajili ya huyo aliyetoa sadaka hiyo. Ninapotoa sadaka, ninategemea matokeo yatakayoletwa baada ya kutoa sadaka. Kizazi cha Ibrahimu kikawa katika utumwa miaka ya kutosha, lakini chanzo ni babu yao, chanzo ni ile sadaka. Kumbe sadaka inaweza ikaleta matokeo aina mbili, mabaya au mazuri, inategemeana na sadaka unayoitoa. Leo tunakataa na tunayahama matokeo ya sadaka za mababu, tunakwenda kujikinga na hayo matokeo. Walitoa hizo sadaka na tunayaishi matokeo yake. Leo tutahama kwa jina la Yesu. Huwezi kuamini ya kwamba chanzo cha wana wa Israeli kwenda Misri kuwa watumwa ni Ibrahimu. Na kwa nini Ibrahimu? Sadaka aliyotoa inaleta matokeo katika maisha yako, na kama si kwako italeta kwa kizazi chako. Anania na Safira wanaambiwa na Petro, uzeni sehemu ya kiwanja na mkalete mbele za Bwana. Hawakujua ya kwamba sadaka hiyo itawapa matokeo ya kuendelea wao kuishi. Wakatoa sehemu fulani wakaficha. Ndicho unachofanya wewe. Unapopata sadaka unatoa sehemu fulani unaficha, unasema Mungu aliona. Matokeo yake wakafa siku moja wote, mtu na mke wake wakazikwa. Lakini kwa nini wamekufa? Sio kwa sababu wameuza shamba, hapana, ni matokeo ya sadaka. Wamekufa kwa sababu wamepokea matokeo ya sadaka yao. Sadaka ikitoka kwa namna isivyo, Nzuri, itakurejeshea majibu yake mabaya vile vile, itakurejeshea namna ile ile, sio nyingine. Kwa hiyo hivyo maisha yako yalivyo ni matokeo ya sadaka zinazonena katika ulimwengu wa kiroho kwa ajili yako. Kuna sadaka ambayo umeshindwa kuishinda kwa sababu matokeo ya hiyo sadaka yameyatawala maisha yako. Hayo matokeo ndio yamekuwa maisha yako wewe. Kuna watu walitoa sadaka miaka ya nyuma ili wewe usifanikiwe, ili wewe usisome, ili wewe usioe na kuolewa, ili wewe usiwe tajiri. Wakatoa zile sadaka. Zile sadaka zinanena mpaka leo katika ulimwengu wa kiroho, na yale matokeo ya zile sadaka yanazidi kukusumbua nje, kwa sababu baada ya sadaka kuna udhihirisho, kuna matokeo, kuna lile tunda linazaliwa na ile sadaka. Je, ni baya au ni zuri? Kwa kuwa ni mbaya, matokeo ni mabaya, na hayo ndio maisha yako. Tunatoa wote mbele za Bwana, lakini wengine wanatoa kwa jinsi ya Kaini, wengine wachache wachache tu, inawezekana wanne au wawili, wanatoa kwa namna ya Habili. Unapokea nini? Ndio wale watu wanasema nimetoa sana sadaka kule, lakini bado sioni mafanikio. Sadaka yako imekufa, na matokeo ya hiyo sadaka ndio huo ugumu wa maisha unaopitia. Usifikiri ulitoa sadaka bado haujajibiwa. Hapana, hayo maisha, hayo mapito ndiyo sadaka yako inakupa majibu. Hayo ndiyo matokeo ya kwake. Toa sadaka njema ikuletee matokeo mazuri. Ukitoa sadaka mbaya, naongea na mtu, ukitoa sadaka mbaya, matokeo mabaya. Unatoa hata kulaumu watumishi, watumishi tunatoa sadaka hata hatuoni, na usione, kwa sababu kinacholeta matokeo sio mimi, ni sadaka yako mwenyewe. Mimi sina uwezo wa kubadilisha matokeo yawe mazuri. Utapewa sawasawa na vile ambavyo umetoa. Ukipanda kimoja utapata kimoja. Haleluya. Usitegemee kuweka punje moja ukapata namna ya punje 10,000. Hapana, utapata kwa uhaba vile vile kama ulivyopanda hapa, hautavuka pale. Tunayaishi matokeo ya sadaka leo. Unaishi tokeo la sadaka ya bibi yako aliyetoa miaka mingi iliyopita, na umeshindwa kuishinda hiyo sadaka. Matokeo yake ndiyo yamefanyika maisha yako. Huo ugonjwa, hilo tatizo ni matokeo ya sadaka fulani ilitolewa, wakasema ewe sadaka, nenda ukasababishe ugonjwa, kasababishe magonjwa fulani katika mwili wa fulani, kasababishe umasikini katika familia ya fulani, kasababisha magonjwa ya kufanana kwenye ukoo fulani, kasababisha mafarakano kwenye maisha ya fulani. Ile sadaka matokeo yake ni mafarakano, wala sio mema, ni mafarakano. Yanapokuja hayo mafarakano, tutasema ni matokeo ya sadaka. Ukipitia kipindi fulani, usianze kutafuta, hapana, hayo ni matokeo ya sadaka. Vunja hiyo sadaka, hayo matokeo yatoshe, alafu toa sadaka ulete matokeo mengine mazuri. Hatuvuki kwa sababu mikono yetu ni mikono ya birika. Unajua kabirika pako ukainamisha ndio katoe maji. Haleluya. Unataka miujiza ifanyike na ingali umeshindwa kuweza kuyashinda matokeo ya sadaka ambazo ulizipeleka mwenyewe kwa mganga. Ulienda kwa mganga mwenyewe, hukutumwa na mtu, na ukaomba na ushirikiano, ukasindikizwa, na ukaenda kukopa, ukapata mbuzi, ukapeleka mwenyewe. Leo hii matokeo ya hiyo sadaka yanakusumbua, haufanikiwi. Unasema watumishi hawaombi, nami nasema kaa hivyo hivyo, usivuke. Hiyo haibadilishi mimi kuhama kuwa mtumishi. Hapana, nitabaki kuwa mtumishi. Umevuka haujavuka, umepona haujapona, kitu changu ni kile kile. Wakati mwingine hatuvuki kwa sababu tunakwepa kuambiwa ukweli. Unapoambiwa jambo hili ni matokeo ya sadaka, toa sadaka livunjwe, unasema tunataka fedha. Fedha za nini? Zenyewe wewe mwenyewe zimekushinda, unawezaje kutuletea sisi? Maanake Mungu anasema wewe unahangaika kwa sababu kuna sadaka Ilitoka na haya mahangaiko ni matokeo yake. Unapoambiwa haya maisha uliyo nayo unayaishi au unaziishi sadaka fulani zinanena katika ulimwengu wa kiroho na zimeleta haya matokeo. Panda mbegu inene na yenyewe ilete matokeo ya kupingana na yale matokeo ya sadaka za giza. Unasema Baraka, nataka hela inisaidie nini? Na kwa kuenenda namna hiyo, ndio maana leo watu wanaangamia kwa kuyakosa maarifa, wakiletewa wanayakataa. Haleluya! Leo tunahubiri na shangwe. Nilikuwa nasema pokea muujiza milioni 5,000 mbele, ungeshasogea. Nisikilize, uende upite vizuri. Unayaishi matokeo ya sadaka, na kwa kuwa unayaishi matokeo ya sadaka hautafanikiwa. Hebu nisikilize. Mungu akamtoa mwanaye wa pekee. Sema ndio. Sema ndio. Akamtoa mwanaye wa pekee ili sisi tuyaishi matokeo ya Yesu. Baada ya hii sadaka inaitwa Yesu kufa, ilipotolewa kuwa sadaka, matokeo yake yanaitwa uzima wa milele. Matokeo yake tumekombolewa, matokeo yake tuko nuruni, matokeo yake tunashinda, matokeo yake tunavuka ng'ambo. Mungu mwenyewe alijua kuna matokeo ya sadaka. Nisipotoa sadaka hawataishi vyema, nisipotoa sadaka hawatafunguliwa, hawataachiliwa na shetani. Hii sadaka matokeo yake inakwenda kuvunja, inanena mema kuliko damu ya Habili, inanena mema kuliko damu ya mafahali, inanena mema kuliko damu za kondoo. Hii damu inatoka ili ilete matokeo ya uzima wa milele na ushindi ndani yake. Ni kule kukosa, ni kuwa na utovu wa nidhamu katika Bwana, kwa sababu tunaposhindwa kumwelewa Mungu, Mungu mwenyewe ndiye mwanzilishi wa kutoa sadaka kwetu. Kwa nini sisi tusimpe sadaka? Tutoe sadaka mbele zake, alafu sadaka zinene katika ulimwengu wa kiroho. Kama kuna sadaka inanena utasa, ya kwako inanena inazaa, inazaa, inazaa. Ile ya mashetani kwa kuwa ni sadaka ya kipindi kifupi itafubaa, ya kwako inaleta matokeo ya uzao. Unaona, unapokea na kushinda. Haleluya! Ibrahimu anatoa sadaka, alafu malaika anajitokeza anamwambia, katika kubariki nitakubariki, lakini ni baada ya kunitolea sadaka ninakupa matokeo ya hii sadaka. Sasa baada ya kutoa nini utapokea? Nitakubariki sawa na mchanga wa pwani na nyota za mbinguni. Lakini haya yote ni matokeo ya sadaka yako. Kabla hujatoa sadaka, hakuzungumza naye kwa habari za kubarikiwa, kwa habari za kuinuliwa. Hapana, Mungu anamwambia kwa kinywa cha malaika, wafalme watatoka kwako, maana hii sadaka italeta matokeo ya uzao, italeta matokeo ya boma la kutosha, italeta matokeo ya wewe kuinuliwa. Utaitwa baba wa mataifa. Wewe unataka, wewe unaniangalia, unataka ufalme, unataka kutawala, alafu kuna sadaka za bibi yako zinanena katika ulimwengu wa kiroho, usiwe mfalme bali ukawe mrithi wa mikoba ya ukoo. Huwezi kuwa mfalme. Sema amen. Huwezi kuwa mfalme wa ukoo hata siku moja, wala huwezi ukawa ni mtu ambaye ni sawa na Daudi aliyekuwa kichwa cha ukoo cha familia ya Yesu. Huwezi. Ayubu alitambua jambo hili akasema, hapana, yawezekana hawa wanangu kuna wakati wanamkosea Bwana, wacha nitoe sadaka ili zikalete matokeo mema kwao. Akaendelea kumtolea Bwana siku hata siku kwa ajili ya familia yake. Alijua kabisa nikitoa sadaka leo, matokeo yake yatakuwa mazuri kwa watoto wangu. Hata kama ukifa leo ghafla, matokeo ya sadaka yako yanaweza kukufufua. Dorcas alikufa, maandiko yanasema alikuwa na matendo mema na sadaka alizozitoa kwa Bwana. Baada ya hapo akafufuka.
Amen.
Sadaka zake zinamwambia hapana. Sadaka zinanena katika ulimwengu wa kiroho, zinamwambia Dorcas, bado wewe unatakiwa kuishi, rudi, fufuka, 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 fufuka. Roho wa Bwana akapenya, akaenda kumtafuta mtu mmoja anaitwa Petro.
Usikawie kuja kwetu, maana kuna sadaka matokeo yake yananena uhai. Dorcas akafufuka tena. Haijalishi kuna jambo limekufa, sadaka yako italifufua tena, maana ni njema, matokeo yatakuwa mema. Haleluya! Watu wawili wanatoa sadaka, Kaini na Habili. Jifunze, soma Biblia vizuri, utaona kwa nini Mungu amemchagua huyu na kwa nini Mungu amemkataa huyu. Ni kwa sababu Mungu hajamkataa Kaini kwa sababu anaitwa Kaini. Hapana, ni mtoto mzuri kama wengine, na ni mtoto wa Adamu kama alivyo Habili na wengine. Kwa nini hakumtakabali? Mungu anakutendea sawasawa na matokeo ya sadaka yako. Sadaka yako Bwana imeleta matokeo haya ya kutokukubaliwa na mimi, kwa hiyo siwezi kukubali. Lakini matokeo ya sadaka ya Habili, Mungu akafurahia, alafu matokeo yake yakaja mazuri. Habili akastawi, ndugu yake akaona wivu. Sasa matokeo pia ya sadaka ya Kaini yakaibua roho ya kuua, akamuua ndugu yake. Hiyo hiyo sadaka ikamsababishia Kaini amelaaniwa, ni mtoro asiye na kikao duniani. Hiyo hiyo sadaka inamfanya Kaini kuwa ni mtu mwenye maisha mabovu. Unafikiri Kaini alikuwa hatoi sadaka? Anatoa, lakini matokeo yake ya hiyo sadaka kwa kuwa ilikuwa ni mbaya, matokeo pia ni mabaya. Usitegemee Mungu atabadilisha matokeo ya sadaka yaje mazuri. Hapana, utachukua na utavuna sawasawa na vile ulivyopanda. Usitegemee kuna huruma katika hilo, hapana. Matokeo ya sadaka uliyoitoa ndiyo maisha yako ya leo. Vile unavyoishi ni matokeo ya sadaka zinazonena katika ulimwengu wa roho. Fungua kitabu cha Mwanzo sura ya 4. Mwanzo sura ile ya 4. Mwanzo sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 12. Nataka nikuonyeshe matokeo ya sadaka kati ya watoa sadaka hawa. Tasoma hadi mstari wa 12. Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba akamzaa Kaini, akasema, nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Hebu tazama, ni Kaini, lakini Adamu anasema nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Kaini ni wa Bwana. Kwa hiyo haijalishi wewe unakuja hapo umefunga lemba safi, umekuja na upaa wako safi, wewe ni wa Bwana ndio, lakini matokeo ya sadaka yatakufanya uishi vibaya. Haijalishi wewe ni nani. Mstari wa pili, akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa nani? Mchunga kondoo, maanake mfugaji, na Kaini alikuwa mkulima ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Sadaka kwa nani? Tunatafuta matokeo ya sadaka aliyoitoa Kaini. Je, yalikuwa ni mazuri au ni mabaya? Baada ya kutoa sadaka nini kinatokea? Ili uwe unatoa sadaka kwa makini na unatoa sadaka ambayo ni nzuri mbele za Bwana. Mstari wa 4, Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake. Sio tu kumtakabali Habili na sadaka yake kabisa, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kwa nini? Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Mungu alijua kabisa wewe umekasirika kwa sababu umeyaona matokeo ya sadaka yako ni mabaya. Usione wivu mwenzako anapofanikiwa, kwa sababu matokeo ya sadaka zake ndiyo mafanikio haya. Haleluya! Kama ukitenda vyema hutapata kibali. Maana yake kama ukitoa sadaka njema hautapata kibali kwangu. Wewe unatoa sadaka ya namna gani? Unatoa sadaka lakini Mungu anasema hautendi vyema, kwa sababu sadaka yako ni mbaya na matokeo yatakuwa mabaya. Usipotenda vyema, dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde.
Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Tayari roho ya kuua. Ikawa walipokuwapo uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua. Bwana akamwambia Kaini, iko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Basi sasa tazama matokeo ya sadaka ya Kaini. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi. Lakini haya yote ni ile sadaka aliyotoa au sadaka alizokuwa akitoa. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake, utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Yote haya ni sadaka. Mpaka amefikia huku, lakini chanzo chake ni sadaka. Kumbe sadaka inaweza kukuletea matokeo mabaya na ukaharibikiwa kabisa katika maisha yako. Mashetani wametoa sadaka ya ng'ombe aliyenona. Nisikilize, yule ndugu ambaye hakutaka wewe uwe mrefu, akaenda akatoa sadaka ya ng'ombe mnene ili wewe usiwe nani mrefu. Wewe unakuja kanisani na kuku mgonjwa, kuku nabii akale udende huu. Sasa matokeo ya hiyo sadaka yamekupiga, yamekupiga, ndio unaoyaishi leo. Tungejua jinsi yanavyotoa masadaka kule, huwa hayajiulizi juu tu ni gharama nyingi, yanapeleka masadaka ya kutosha. Wewe unaingiza unafanya fanya huku hamna, huku kuna 10,000 10,000 hamna, narudisha hapa, ndo kuna 1,000 moja, nichukue moja. Ah, hapa unajifanya wa maana katika Bwana, unarudi yanaanza kukupata, unaanza oh, mtumishi, oh mtumishi, oh mtu, na mimi nakwambia mtoto, mtoto, kwa sababu nawe mtumishi, mambo yangu yanazidi kuwa magumu, nami nasema yaendelee kuwa magumu. Na uzuri wa sitii moyo, kwa sababu leo nakufundisha kitu ambacho kikusaidie kwa jina la Yesu. Tumeona hapa watu hawa wote ni watoaji sadaka, na tukapewa kabisa utofauti. Huyu ni mkulima, huyu ni mfugaji. Wewe ni nani? Wewe unafanya nini? Mfanya biashara, mwingine mfanya kazi, mwingine mtoa maji, mwingine. Aya, kila mtu ana namna yake ya kumtolea Bwana. Sasa kama wewe una namna yako ya kumtolea Bwana, na wewe tukuone. Matokeo ya sadaka yakatupa majibu. Nani alifanikiwa, nani hakufanikiwa? Tunapata majibu kutokea katika sadaka. Leo hii kuna sadaka zinazonena katika ulimwengu wa roho, sadaka za mizimu ya nyumbani kwenu zinanena, zinasema hakuna kuendelea. Unayaisha hayo matokeo, ndio maana umeshindwa kufanikiwa. Sema amen. Umeshindwa kufanikiwa. Mwambie jirani yako, wewe unaelewaga kweli? Twende Mwanzo sura ile ya 8. Sura ya 8. Nataka nikuonyeshe kitu hapo kikubwa sana kwa habari ya Nuhu. Sura ya 8 kitabu cha Mwanzo, mstari wa 20 hadi mstari wa 22. Nataka nikufundishe hiki kitu ujifunze. Maisha yako ni matokeo ya sadaka zinazonena katika ulimwengu wa kiroho. Sadaka ina uwezo wa kuyatengeneza maisha kulingamana na jinsi inavyonena yenyewe. Sura ya 8 mstari wa 20 hadi 22. Maandiko yanasema hivi: Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatoa katika kila mnyama aliye nani? Aliye nani? Sasa unisikilize. Aliye na katika kila ndege aliye, akavitoa sadaka ya nini? Juu ya madhabahu. Wewe unatoa sadaka iliyoje? Kakuku kenyewe nakatoa kamepapaswa, kamezeeka.
Sasa fedha yenyewe imechoka, niangalie, ukinuna shauri hapo, niangalie. Fedha yenyewe imechoka. Unataka upokee kitu ambacho hakijachoka, utapokea kilichochoka. Wewe unatumbukiza kishilingi kacha kinazunguka kacha, kinatulia kwenye kisonzo. Alafu nategemea tu Mungu achie marupurupu, Mungu achie marupurupu, marupurupu, utasikia gogo nka anakudondokea. Vikizidi viwili mia mia mbili ndio imeisha hiyo. Eti huyu Mungu, huyu Mungu, huyu Mungu yuko wapi? Yupo, lakini sio Mungu wa hivi. Ni Mungu wa utavuna ulicho natoa 5,000 kwa moyo wa kupenda na kwa roho yote nyeupe, alafu nategemea kupata 400,000, elfu elfu ngegege. Upate hizo. Wewe shamba lenyewe ni dogo, unataka mahindi eti gunia 18 zinatoka kwa nani? Hata kama una imani, imani gani ya kuleta hayo majunia? Haleluya, haleluya. Nitasoma mstari unaofuata. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Mstari wa 21. Baada ya sadaka tunapata matokeo. Matokeo nini kilitokea? Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya haya, kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya, ila muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma. Ni matokeo baada ya sadaka ya Nuhu. Kwa nini haya yote yametokea? Mungu anasema sitapiga gharika tena. Kumbe sadaka ina uwezo wa kukuletea matokeo kutoka kwa Mungu ya namna fulani kulingamana na sadaka uliyoitoa. Sasa kwa kuwa Nuhu ametoa katika kila mnyama aliye safi, katika kila ndege aliye safi, akapokea taarifa safi. Ukitoa magugu, umechagua maharagwe, yale makapi ndio unaenda kutoa sadaka, utapokea makapi kama Kaini. Sasa tunaona Nuhu akapata matokeo mazuri kutoka kwa Mungu kwa kupitia sadaka aliyoitoa. Kumbe sadaka inaleta matokeo kutoka kwa Bwana, inaleta kitu fulani kutoka kwa Mungu. Umetoa sadaka ya namna gani? Kumbuka Kaini ametoa sadaka kwa Mungu, ni kwa Mungu, kwa Mungu kabisa aliye hai, lakini matokeo yake ni mabaya. Ishu sio Mungu, hapana. Mungu atabaki kuwa mwema, lakini sadaka yako ndiyo imekugeuka, sio mimi. Mungu anasema sio mimi. Ungetoa sadaka inayofaa, ungepata matokeo yanayofaa, lakini sadaka inakurejeshea majibu. Sasa leo hii unaishi kwa matokeo ya sadaka zako unazozitoa kila siku. Ni sadaka ambazo hazifai, ni sadaka za mfumo au aina ya Kaini, ni sadaka ambazo ni za aina ya Anania na Safira. Na kama hautaathirika wewe leo, wataathiriwa vizazi vyako baadaye, wataathiriwa vizazi vyako baadaye. Mwanzo sura ya 15, nitasoma mstari wa kwanza hadi mstari wa 15 haraka haraka. Maandiko yanasema, baada ya mambo haya neno la Bwana likamjia Abrahamu katika njozi likinena, usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Abrahamu akasema, ee Bwana Mungu, utanipa nini? Nami naenda zangu hali sina mtoto. Atakayemiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Dameski. Abrahamu akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu hatakurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakaye kurithi. Akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Ehe. Akamwamini Bwana, Naye akamhesabia jambo hili kuwa haki. Kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uru wa Kaldayo nikupe nchi hii ili uirithi. Ehe. Akasema, e Bwana Mungu, nipateje kujua ya kwamba nitairithi? Akamwambia, unipatie ndama wa miaka mingapi? Mitatu, na mbuzi mke wa miaka mingapi? Na kondoo mume wa miaka mingapi? Na hua na mwana njiwa. Unaona, hizi ni sadaka. Ni nini? Zinaleta matokeo gani? Akampatia hao wote, akawapasua vipande viwili, akaweka kila kipande kuelekea mwenzake, ila ndege hakuwapasua. Hakufanyaje? Hakuwapasua. Hata tai walipotua juu ya mizoga, Abrahamu akawafukuza. Ehe. Na jua lilipokuwa likichwa, usingizi mzito ulimshika Abrahamu, hofu ya giza kuu ikamwangukia. Bwana akamwambia Abrahamu, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka mingapi? Miaka mingapi? 400. Hata na taifa lile watakaowatumikia nitawahukumu baadaye, lakini sio sasa. Watatoka na mali, lakini sasa si watateseka. Lakini wewe utakwenda kwa baba zako kwa amani, utazikwa katika uzee mwema, ila adhabu watapokea kizazi chako. Kwa nini? Sadaka aliyoitoa haikuwa ina mpangilio mzuri. Tai wakatua juu, wakainajisi, bado akaingiwa na hofu, akalala. Hakutakiwa kulala mpaka saa ifike ya kutoa ya kuteketeza hiyo sadaka, yeye akalala. Sasa Mungu anasema sasa, kwa ajili ya haya yote ni matokeo ya hii sadaka, kizazi chako watakuwa watumwa miaka 400. Sasa hebu jiulize, mababu walifanya nini? Ndio maana leo wewe ni mtumwa, wewe ni maskini. Mababu walifanya nini ikatoka adhabu, na hiyo adhabu ikawa ndiyo maisha yako leo. Wana wa Israeli, hichi kizazi hakikuwa na hatia yoyote, lakini wakawa watumwa kwa sababu ya sadaka ya babu yao. Kumbe sadaka inatengeneza matokeo ya kizazi chako baadaye kuwa masikini wa kutupwa. Na kama katika sadaka hiyo ni sadaka ambayo itakwenda kwenda kwa mfumo wa hii sadaka, italeta matokeo mabaya, kwa sababu sadaka zinatolewa kwa utaratibu. Ongea na mtu, zinatolewa kwa utaratibu. Kama hukufuata utaratibu, maana yake ni kwamba matokeo yake yatakuwa mabaya. Haijalishi Mungu amekwambia nitolee. Hapa ni Mungu alimwambia nitolee ndama wa namna hii, kondoo wa namna hii, mwana njiwa wa namna hii, lakini mwisho wa siku bado adhabu inatoka. Sasa hayo ni matokeo ya ile sadaka. Ibrahimu anatoa sadaka, Mungu amemwambia nitolee hiki, lakini badala yake matokeo yanakuja mabaya, japo sio kwake, ni kwa kizazi chake. Kumbe chanzo cha wana wa Israeli kuwa watumwa ni ile sadaka aliitoa babu yao. Wewe leo hii ni mtumwa, ni mgonjwa kwa sababu ya sadaka aliyotoa babu yako. Alafu Mungu anamwambia Ibrahimu, utakwenda katika uzee mwema. Hii kesi sio wewe, maana wewe nikukupa miaka 400 wewe ushazeeka, wewe nenda kwenye uzee mwema. Hii kesi iende kwa vizazi vyako baadaye. Leo nahangaika kwa sababu ya sadaka ya babu yako. Leo nahangaika kwa sababu ya sadaka ya wazee wa zamani. Leo nahangaika kwa sababu Mungu alichukia baada ya wazazi wako kuabudu miungu na kutoa sadaka nyingi kule, zikawa pigo kwetu, zikawa matokeo mabaya kwetu. Yawezekana hakuwaadhibu wao, tunapata shida huku chini kwa sababu ya sadaka ya wazee wetu wa zamani. Haikupaswa kabisa taifa la Israeli lipate mateso au wawe watumwa, haikutakiwa, lakini imebidi. Pamoja na kwamba ni taifa la Mungu, lakini kwa kuwa sadaka inasema miaka 400, isubirieni iishe.
Na kwa kuwa sisi tumefahamu leo, tutasema kwa jina la Yesu, hatutabeba mateso, hatutabeba matokeo ya sadaka za watu. Hayupo, na sisi tunasema mwisho leo, mwisho leo, mwisho leo, mwisho leo. Unateseka, unafanya biashara haviendi, biashara vimesinyaa kwa sababu ya sadaka waliotoa wazee. Unayaishi matokeo ya hizo sadaka zao. Yawezekana wewe mwenyewe ulikwenda kwa waganga, hayo matokeo unayoishi leo ni sadaka zako mwenyewe, lakini kwa kuwa hujui, unahangaishwa na sadaka. Ogopa sana mtu akitoa sadaka kwa ajili yako alafu ikawa mbaya. Kama huna huu ufahamu, matokeo yake yatakutokea. Ndio maana huwa tunaomba kataa sadaka, kafara za mabaya unazikataa katika ulimwengu wa kiroho. Kila sadaka iliyotolewa kinyume na mema juu yangu, haijalishi nani ametoa, ninarudisha kwake kwa jina la Yesu. Matokeo yakatokee kwake. Alitoa akanena mabaya, akatoa kwenye madhabahu ya Mungu, madhabahu yoyote ninaikataa. Unapoikataa vile inakuwa, matokeo yale yanapomkosa mhusika yalikolengeshwa yanarudi kwa mwenyewe. Aise, tumemkosa yule mtu uliyetutuma kwake, tumerudi kwako. Wewe ndio yule masikini, wala sio yeye, yanamvaa mwenyewe kwa jina la Yesu. Leo tunarudisha kwao. Walikwenda kwa waganga ili ndoa yako ivunjike, walikwenda kwa waganga ili usifanikiwe, usisomeshe, usizae, usivuke ng'ambo, usiende kufanya biashara mataifa mengine. Wakaroga, wakatoa sadaka zinanena mpaka leo katika ulimwengu wa kiroho. Leo tunatakiwa kuchachuka katika ulimwengu wa kiroho. Tunawaambia tumechacha, leo tumechacha, hatuko watamu tena, tumechacha na damu ya Yesu na moto wa Mungu. Tunageuza sadaka zote kwenu, zinawarejea nyie. Hayo matokeo yakatokee kwenu, hatutafungwa tena, hatutakuwa wagonjwa tena. Na kila mmoja anayesikia leo, ninakubadilishia hayo matokeo kwa jina la Yesu. Hayatakukuta wewe. Kazi yako inaachiliwa huru, biashara yako inaachiliwa huru, watoto wako wanaachiliwa huru. Pokea mabadiliko kwa jina la Yesu. Umeshindwa kwenda mbele kwa sababu ya hiyo sadaka. Hayo matokeo yamesimama mbele yako leo, nayazuia leo, nayarudisha kwao leo. Nasema yatosha leo, nasema mwisho. Kazi yako iwe huru, watoto wako wawe huru, familia yako iwe huru. Sadaka ya giza, sadaka ya mabaya, sadaka ya magonjwa, sadaka ya kufa kabla ya wakati, sadaka ya kuchanganyikiwa, sadaka ya talaka iliyotoka kwako. Wanasema usisomeshe watoto wako, wamerundikana nyumbani, wamesema usistawi, wanahangaika kwa biashara ngumu. Leo narudisha kwao, hayo matokeo yatosha, hizo sadaka zinatosha, hayo matokeo yarudi kwao kwa jina la Yesu. Lazima usimame useme, nimegoma leo, nimechachuka. Damu ya Yesu imenifanya nichachuke kwa jina la Yesu. Sitataka tena kuishi na matokeo ya sadaka za mashetani. Walitoa, nasema imetosha. Walisema ya kwamba sitapendwa na Mungu, nimetengwa na kuchukiwa, sitapendwa kwenye ndoa yangu, nimetengwa na kudharaulika. Leo sadaka zenu ninazipa mpaka na matokeo yake nawarudishia nyie. Mlitoa na yawarudie, mlitoa hizo sadaka virudi kwenu. Kwani nani anakataa? Nani anabisha? Hakuna. Ukisema hivyo hakuna atakaye kubishia. Ukitamka inakuwa kwa jina la Yesu. Unaishi na masadaka ya giza, matokeo yake unatembea tu umebebeshwa na mizigo mengi kweli. Kumbe ni sadaka ya mtu tu lienda mahala fulani likatoa sadaka za kutosha, ndio imekuwa mzigo wako sasa. Tunasema unazeeka, kumbe unazeeshwa. Wewe unasema labda umri, kumbe umri plus sadaka, matokeo ya giza ndio imekuja namna hiyo. Ninakataa kwa jina la Yesu, ninakataa, ninakataa matokeo ya sadaka za kipepo, najitenga nazo kwa jina la Yesu. Mwangalie jirani yako, mwambie kuanzia leo, kataa matokeo ya sadaka za kipepo. Huwezi kufanikiwa kama usipohama hapo.
Tumeona hapo kwa Ibrahimu wazi kabisa. Kumbe unaweza ukapata matokeo mabaya kwa sababu ya sadaka aliyotoa mzazi wako. Sasa kwa nini unaishi kama unavyoishi? Ni matokeo ya sadaka aliyotoa baba yako. Lakini kama isingekuwa hiyo sadaka aliyoitoa, maisha yako yasingekuwa hivi. Wana wa Israeli wasingekuwa utumwani wakafanya nini? Lakini imebidi iwe hivyo kwa sababu babu yao alitoa sadaka. Unanielewa vizuri?
Amen.
Huwezi kufanikiwa, lazima kwanza ukasirike. Ewe sadaka na matokeo yako, ulitoka kwa nani? Kwa Nahele, rudi.
Amen.
Ewe sadaka na matokeo yako, umetoka wapi? Migombani, rudi.
Amen.
Nani alikuweka pale? Mjomba bin fulani, nenda kwake.
Amina.
Wewe unahangaika, alafu yenyewe inatanua kwa familia yake, yananenepa tu, yanafanikiwa tu, yakigusa yanaendelea tu. Wewe unakonda, yenyewe anakuambia ndugu yetu huko, yana kitambi, yametulia, yana jasho jasho tu, yamesweti sweti, manene manene tu. Wewe unateseka, upepo ukija unawahisha unapoenda. Mwenzio anaendelea kula bata plus kuku, wewe unateseka, maisha magumu. Jamani mjomba, jamani mjomba, tuko pamoja, hata ya kushiki mkono kusapoti, yanajua alichokifanya, yamevuta nyota yako kwa sadaka. Unataka kuchambua? Hapana. Hapa. Yaani this is too much wizi. Mwenzio alienda amejiacha tena, wamesaidiana, ni ng'ombe limegosha. Zuia huku liende. Ina mapembe haya. Upembe tu ni laana kubwa kwako. Bado hiyo sadaka ni upembe tu inakutosha wewe kukunyonga ile ambayo ni sadaka ya kutosha. Bado hujaenda kwenye mkia. Sasa ng'ombe mzima na ni kibiongo lake hili kafa kwa ajili yako. Wewe si unabaki kuwa mtumba wewe. Mwenzio anafanikiwa. Anafanikiwa. Uko kaka baba, nini kanarama. Biblia inasema omba tu, lakini sadaka inapigana na wewe. Likiona kihelehele sana inaangusha ng'ombe mwingine, unatulia. Nimeomba sana mtumishi. Kalale. Unakufa hivyo hivyo. Na kwenye msiba wako watu hakuna watu wanakuja na magari. Kwa sababu umekufa maskini bwana. Akifa yeye anasongamana hivi. Sijui wa wapi, wadaa wa Kenya, wa wapi, watu wamesongamana. Ndugu yetu kafa, tajiri mwenzetu. Kumbe alifanikiwa kwa nyota yako. Wewe hujui. Sadaka aliyoitoa imeleta matokeo mabaya kwako. Unahangaika alafu mtu inafanikiwa tu vizuri. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Leo tunakataa.
Amen.
Wametoa sadaka kwenye mashamba ya nyumbani kwetu tulikozaliwa, haijalishi. Haijalishi, leo tunahama. Haleluya.
Amen.
Tunahama leo kwa jina la Yesu. Twende tuangalie Mwanzo sura ile ya 22. Nataka nikuonyeshe matokeo ya sadaka. Mwanzo 22. Tasoma haraka haraka mstari wa kwanza hadi wa 17. Mstari wa kwanza hadi wa 17. Maandiko yanasema, ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, E Ibrahimu, naye akasema mimi hapa. Maana akaitika kwa namna hii, akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakaokuambia. Tunatafuta matokeo ya sadaka. Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanao, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa, akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake akapaona mahali pakali mbali. Ibrahimu akawaambia vijana wake, kaeni ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena.
Basi Ibrahimu akazitoa kuni za hiyo sadaka, akamtwika Isaka mwanawe. Akaiambia hiyo sadaka, beba hii, wewe ndio sadaka, beba kuni zako. Akatoa moto na kisu mkononi mwake, wakaenda wote wawili pamoja. Isaka akasema na Ibrahimu baba yake akinena, babangu? Ndiyo. Naye akasema, mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama moto upo na kuni zipo, lakini yuko wapi mwana kondoo wa sadaka ya kuteketezwa? Ibrahimu akasema, Mungu atajipatia mwana kondoo kwa hiyo sadaka mwanangu, wala usibabaike. Kumbe ndiyo yeye. Basi wakaendelea wote wawili pamoja, wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu. Ibrahimu akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni, kisha akamfunga Isaka mwanawe, akamweka juu ya madhabahu, juu ya zile kuni. Ibrahimu akanyosha mkono wake, akakitoa kisu ili amchinje mwanawe. Ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akasema, Ibrahimu, Ibrahimu. Naye akaitika au akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao, mwanao wa pekee. Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahimu akaenda akamtoa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe. Ibrahimu akapaita mahali hapo Yehova Yire, kama watu wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana itapatikana. Malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao, mwanao wa pekee, katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utawamiliki mlango wa adui zao. Hayo ni matokeo ya sadaka. Unataka kuvuka, niangalie. Unataka kufanikiwa, unataka kuvuka, ujue ya kwamba hayo yote ni matokeo ya nini? Sadaka utoi, unataka matokeo yaletwe na nani? Sadaka utoi, matokeo nani yalete? Ibrahimu akamchukua mwanawe baada ya kuona ya kwamba yuko tayari kumtoa na ni wa pekee. Mungu akagairi mpango, mwana-kondoo huyo. Hebu shangaa, Mungu mwenyewe anakupa sadaka ya kutoa yeye mwenyewe. Ibrahimu hajatafuta. Ingekuwa ni mwana kondoo, Ibrahimu alikuwa tajiri, angebeba hata 60, akaenda kuwachinja wote sadaka ya kuteketezwa. Ameyaacha huko makondoo yamechani nyumbani kwake, akabeba mtoto. Anafuata maelekezo ya Bwana. Wewe unaambiwa toa sadaka hii ili upate matokeo mazuri. Mtumishi anataka pesa, mtumishi. Na Ibrahimu angesema Mungu anataka hela, Mungu angemtoa mtoto wake. Umeona ulivyo na shingo ya ukakasi. Hapo ndipo ambapo tunashindwa kuelewana na Bwana. Toa sadaka hii ili hiki kije. Ninahama kanisa. Hama! Nani amekuzuia? Usingewahi kuhama. Haleluya. Nilikwambia hatutaki wingi wa watu, tunataka watu wanaotaka kwenda mbinguni. Full stop. Tujaze watu alafu tufurahishane kwenye nini? Eti watu mpaka alafu wote kuzimu. Sema amen. Haya ni matokeo ya sadaka. Yaani Ibrahimu anatoa sadaka alafu anapata matokeo ya kwamba nitakubariki. Uzao wako utakuwa mkubwa kuliko adui zao, na mlango wa maadui, pale ambapo maadui wanatokea, wao watakuwa wakuu, watatawala. Adui hatakuwa na nafasi. Lakini haya yote malaika ameyasema baada ya sadaka. Sasa anachokifanya Mungu, anamwonyesha Ibrahimu au anamjulisha Ibrahimu matokeo ya sadaka yake baada ya kutoa kupitia malaika. Maanake anamwambia Ibrahimu aseme, matokeo ya sadaka yako Bwana ni haya: katika kubariki takubariki, katika kuzidisha tauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani. Alafu uzao wako utawamiliki maadui, hawatakuwa na uwezo kwao, watakuwa wengi, taifa litakuwa kubwa. Lakini haya yote jibu lake ni matokeo ya nini?
Matokeo ya nini? Matokeo ya sadaka. Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 30 hadi wa 40. Utaona kwa habari ya Eliya Mtishbi pamoja na wale manabii 450 wa Mungu Baali. Matokeo ya sadaka. Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 30 hadi mstari wa 40. Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 30 hadi wa 40. Utasoma hapo, utakutana na habari za jinsi ambavyo Eliya Mtishbi alitoa sadaka, sadaka yake ikaleta matokeo ya kushusha nini? Moto. Lakini sadaka ya wale waganga manabii wa Mungu Baali haikuleta matokeo. Kwa nini? Kwa sababu sadaka ya Eliya ilikuwa ni sadaka yenye nguvu na ilikuwa ina matokeo mazuri, ikaushusha moto. Lakini sadaka ya wale miungu haikufanya kazi. Leo tunataka tusimamishe kati ya Mungu Baali na Mungu wako aliye hai, nani ambaye atapokea matokeo mazuri? Nani atashinda? Sadaka ya Eliya ikashinda kwa matokeo mazuri. Sadaka ya wale miungu, pamoja na kwamba ni wengi, manabii 450, ikashindwa.
Amina.
Sadaka yako inatakiwa kuwa na nguvu, iwashinde mizimu, izishinde sadaka za giza. Unachokifanya ni ukaini wa kutosha, ni Anania na Safira wa kutosha. Matendo ya Mitume sura ile ya 5. Matendo sura ya 5. Tusome hilo andiko la mwisho alafu tuombe kwa muda mfupi. Matendo sura ya 5. Sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 11. Nataka nikuonyeshe kitu hapa. Maisha yako ni matokeo ya sadaka zinazonena katika ulimwengu wa kiroho. Sadaka zinanena nini? Ndicho ambacho kitatokea kwenye maisha yako. Matendo sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 11. Lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali, akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Mkewe naye akijua haya, akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amegeuza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu? Tuangalie hapo. Na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja. Hii ni sadaka ambayo ilipaswa kutoka kwa Mungu kikamilifu. Lakini nini kilitokea baada ya hawa kutoa sadaka isiyo kamilifu? Maana walitenga fungu fulani wakaficha. Mstari wa 4, kilipokuwa kwako, Petro anamuuliza Anania, anamwambia, kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako? Na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa, thamani yake haikuwa katika uwezo wako? Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako? Hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu. Ulidanganyi mimi Petro, ila Mungu. Anania aliposikia maneno haya akafanyaje? Akafanyaje? Hofu nyingi ikawapata watu wote walioyasikia haya. Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa. Kwa nini? Matokeo ya sadaka yake. Sadaka aliyoitoa ikaleta matokeo ya kifo, akafa. Sadaka yako imekuletea nini? Magonjwa, madhaifu, kukataliwa, mafarakano, ndicho ilicholeta. Lakini sadaka ya Anania ikaleta nini? Kifo, wakafa. Kwa hiyo kuna watu wanakufa kwa sababu ya matokeo ya sadaka zao. Aidha wao wametoa au ndugu zao wametoa au wazee wa ukoo wa zamani walitoa, zinawatafuna taratibu mpaka mtaisha. Haleluya, mpaka mtaisha. Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote walioyasikia haya. Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda, wakamchukua nje wakamzika. Hata muda wa saa 3 baadaye mkewe akaingia, naye hana habari ya hayo yaliyotokea. Petro akamjibu, niambie, mlikiuza kiwanja kwa thamani hiyo? Akasema ndiyo, kwa thamani hiyo. Eti ndiyo, kwa thamani hiyo, mtumishi wa Mungu.
Petro akamwambia, imekuwaje hata mkapatana mke na mume kumjaribu Roho wa Bwana? Angalia, miguu yao waliomzika mumeo ipo mlangoni, nao watakuchukua nje wewe nawe. Mara akaanguka tu miguuni pake, kama movie, lakini ndio kweli. Mara akaanguka miguuni pake akafa. Chap chap tu, haina haja kusubiri. Wale vijana kazi yao ni kuzika tu, hawachoki hata akifa mwingine. Wale vijana wakaingia wakamkuta amekufa. Wale vijana wakaingia wakamkuta amekufa, amekuwa baridi, wakamchukua nje wakamzika pamoja na mumewe. Haya, nendeni salama. Hofu nyingi ikawapata kanisa lote na watu wote walioyasikia haya. Wewe unatoa nini? Ulichohurumiwa ni kwamba tu hujaanguka ufe, bado unaishi. Utaendelea kuiba? Nauliza, utaendelea kuiba? Utaanguka ufe, utaendelea kuiba? Sema hapana kwa sauti. Kifo mchezo. Haleluya, kufa sio mchezo. Lakini angalia, haikuwa mpango wa Mungu wafe hao. Kwa nini wamekufa? Matokeo ya sadaka walizotoa. Wangeitoa sadaka kwa namna ilivyokuwa inatakiwa, ingewaletea matokeo mazuri, wangekuwa wanaishi hao. Lakini wamekufa kwa sababu ya matokeo ya sadaka, namna walivyoitoa. Sasa kwa kuwa waliitoa kimagumashi, na yenyewe ikaleta matokeo ya kigumashi, wakagumashika. Watu wakawachukua kwenda kuwagumashia kwenye ardhi, wakawa magumashi humo humo sasa kwenye ardhi, wamekufa. Sasa unatoa nini? Na hiyo sadaka kumbuka, italeta matokeo. Umetoa kwa waganga mpaka ukaweka rehani baadhi ya vitu. Wewe hapo ulipo ushakwenda sehemu, hii shati hebu chukua alafu nipe 2000 nikatoe kanisani nitakuja kuikomboa. Ushawahi kufanya kwa mganga, ulishaweka rehani mpaka ukakopa. Kwa Mungu, Mungu ni mwema, yeye haangalii sadaka, anaangalia moyo. Moyo. Mungu anaangalia moyo wetu, ende tu madeni ya nini? Kwa waganga alikuwa haangalii moyo, anaangalia sadaka. Ndio maana ulikopa. Haleluya. Si ni kweli lakini? Kama ni kweli simama tuombe. Ninajitenga na kila sadaka, na kila sadaka iliyotolewa na kuzimu, iliyotolewa na mababu na mizimu. Najitenga na sadaka hizo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Matokeo yote ya sadaka mbaya na yakataa, na yakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Matokeo yote, matokeo yote ya kila sadaka, ya kila sadaka, ya kila sadaka iliyotolewa kwa miungu, iliyotolewa kwa mizimu, ninakataa, ninajitenga na hizo sadaka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Najitenga na hizo sadaka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, matokeo ya mabaya hayatanipata, matokeo ya sadaka za giza hayatanena, hayataishi ndani yangu kwa jina la Yesu. E sadaka, e sadaka mlizotolewa na mababu wa zamani, wa zamani, mnanena kwa ajili yangu leo, najitenga, leo najitenga, najitenga, najitenga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Matokeo yote, matokeo yote ya sadaka za mabaya ninajitenga nayo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mifumo yote ya maisha ya giza niliyowekewa katika ulimwengu wa roho, najitenga, najitenga kwa jina la Yesu. Kuanzia leo mimi sio mtumwa. Kuanzia leo sadaka zote, sadaka zote za miungu, za mashetani najitenga nazo na matokeo yake, najitenga nazo na matokeo yake. Kuanzia leo sitayaishi matokeo ya sadaka za kipepo. Kuanzia leo sitaishi, sitaishi kwenye matokeo ya sadaka Za kuzimu, sadaka za mababu wazee wa zamani, najitenga na hizo sadaka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Najitenga, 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 najitenga na matokeo ya sadaka za ukoo zilizotolewa kwa mizimu. Najitenga, najitenga na sadaka zote zilizotolewa njia panda, makaburini, ufukweni mwa bahari, kwenye mashamba, kwenye mipaka. Ninakataa leo, ninakataa leo sadaka zote za mabaya na matokeo yake, najitenga nazo, najitenga nazo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu jitenge ndio na hayo matokeo yote ya sadaka za kipepo. Jitenge, jitenge ndio, jitenge ndio. Nataka watu ambao wana ujasiri wa kuomba. Hakuna mtu atakaye kuombea, unaomba binafsi yako kwa jina la Yesu. Najitenga ndio na matokeo yote ya sadaka za giza yanayoishi ndani yangu. Najitenga ndio, najitenga ndio kwa jina la Yesu. Matokeo ya sadaka za giza wametoa ili mimi nisifanikiwe, wametoa sadaka ili matokeo yaje mabaya kwangu, matokeo ya masikini kwangu. Leo najitenga kwa jina la Yesu, najitenga leo kwa jina la Yesu, najitenga leo kwa jina la Yesu. Matokeo ya sadaka za giza, pisha ndani yangu, ondoka ndani yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Matokeo ya giza ondoka ndio, sadaka za giza ondoka ndio, matokeo yote ya sadaka za maneno, za damu, za fedha na kataa ndio, sadaka aina yoyote iliyosababisha matokeo mabaya juu ya maisha yangu, leo najitenga kwa jina la Yesu. Ninaitenga familia yangu na matokeo mabaya ya sadaka za giza, ninaitenga familia yangu kwa jina la Yesu, naitenga ukoo wangu kwa jina la Yesu. Leo najitenga, leo najitenga, leo najitenga, leo najitenga, leo najitenga kwa jina la Yesu. Najitenga ndio, najitenga leo, najitenga ndio, najitenga ndio. Sadaka zao hazina nafasi kwangu, matokeo ya sadaka zao hayana nafasi kwangu kuanzia leo kwa jina la Yesu. Matokeo mabaya ya sadaka mbaya, sadaka za mabaya leo nakataa, nakataa ndio, nazikataa ndio hizo sadaka na matokeo yake nazikataa ndio, nazikataa ndio kwa jina la Yesu. Nakataa, nakataa kwa jina la Yesu, nakataa ndio sadaka zao na matokeo yao yamenifanya niishi hivi leo, nakataa. Yamenifanya niwe masikini leo, nakataa. Yamenifanya kuwa mgonjwa leo, nakataa, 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 nakataa. Kila ambalo nafanya halifanikiwi kwa sababu ya sadaka zao na matokeo ya sadaka hizo. Leo nakataa, leo nakataa, leo nakataa, leo nakataa, leo nakataa. Unapoomba kwa bidii unahama katika ulimwengu wa roho, na hizo sadaka na matokeo yake yanasambaratika, maana iko damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu inayoondoa ndio hayo matokeo, inaondoa ndio hizo sadaka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, hama, hama ndio, hama kwenye sadaka zao, hama ndio, yavue hayo matokeo, yamekuwa ndio maisha yako, yavue, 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 yavue. Sema mimi sio masikini, ninauvua huu masikini, maana huu masikini ni matokeo ya hiyo sadaka. Vua ndio, vua ndio, vua ndio, hayo magonjwa ni matokeo ya hiyo sadaka. Vua ndio, vua ndio, vua, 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 vua ndio kwa ujasiri mkubwa, vua ndio, vua ndio, vua ndio. Wala usiangalie jirani anavyoomba, wewe omba binafsi yako, maana umekuja kwa ajili yako, umekuja kwa ajili ya familia yako. Vua, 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 vua. Sema yatosha, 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 yatosha. Haya magonjwa mwisho, mwisho leo, mwisho leo, mwisho leo, hii shida mwisho leo, hii taabu mwisho leo. Kata, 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 kata. Ndio wanafunguliwa, wanavuka. Kuna watu wanavuka, kuna watu wanahama, wanahama, wanahama. Hama ndio, hama kwa ujasiri, hama kwa ujasiri. Sema leo ninahama, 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 ninahama ndio kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Leo ninahama, leo ninahama. Matokeo mabovu ya sadaka za giza nakataa kwa jina la Yesu. Ninakataa, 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 ninakataa. Wametoa sadaka ili niwe masikini, wametoa sadaka ili nisivuke ng'ambo, ili nisioe, wametoa sadaka ili watoto wangu wasiolewe, wametoa sadaka ili baadaye nisizae, nisifanikiwe, nisivuke ng'ambo, ili baadaye nisipate kazi. Wametoa sadaka ili niwe mtu Wao wametoa sadaka ili yaje matokeo ya magonjwa ya kufanana. Leo nahama, nahama, nahama. Leo ni mwisho, leo ni mwisho, na yakataa, na yakataa hayo matokeo, na yavua, na yavua. Ukoo wangu, ukoo wangu unakombolewa. Hayo matokeo na yavua juu yao, na yaondoa juu yao. Hizo sadaka naziteketeza, nazifutilia mbali, na majina ya madhabahu hizo nazifutilia mbali. Rabakaya, vunja, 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 ndio, vunja, ndio. Unavyoomba kiaskari ndivyo inavyokuwa, inavyokuwa, inavyokuwa. Raba, hama, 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 ndio, hama, ndio, hama, ndio, hama, ndio, hama, ndio, hama, ndio, hama, ndio. Madhabahu zote zinaondoka, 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 hey, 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 hey. Zinaondoka, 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 zinaondoka. Hey. Hama, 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 hama. Achilia moto, achilia moto juu ya hizo madhabahu, juu ya hizo sadaka, juu ya hayo matokeo. Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Umetoa sadaka ili uwe na matatizo ya tumbo, matatizo ya kifua, matatizo ya uzazi wako, matatizo ya shingo yako, matatizo ya mifupa, matatizo ya damu. Rabakaya, wametoa sadaka ili wewe uwe unatabika. Wametoa sadaka mwaka kwa mwaka ili wewe uhangaike. Leo hama, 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 ndio, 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 rabakaya, hama, hama, ndio, hama, ndio, hama, ndio, hama, ndio, kwa jina la Yesu, hama, hama, ndio, kwa jina la Yesu, hama, ndio, hama, ndio, hama, ndio, kwa jina la Yesu, hama, hama, kwa jina la Yesu. Leo na hama, na hama, na hama, na hama, ndio. Wametoa sadaka ili uweze kurithishwa mikono ya kichawi. Leo hama, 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 hama. Wametoa sadaka ili uchawi ukae ndani yako. Fire, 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 fire. Kete, moto nalipuka, moto nalipuka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kataa, kataa, ndio, kataa, ndio. Leo ni mwisho, umekwisha kujua ya kwamba haya ni matokeo ya sadaka. Haya maisha yako ya kukimbia kimbia ni matokeo ya sadaka. Haya maisha yako ya kulala na njaa, haya maisha yako ya kutabika leo inakwenda kuondoka. Hama ndio, hama ndio, kwa jina la Yesu. Hama, hama. Unavyonena ndivyo inavyokuwa, unavyotamka ndivyo inavyokuwa, kwa jina la Yesu. Leo ninahama, ninakataa ndio kuyaishi matokeo ya sadaka za mabaya, ninakataa ndio kuyaishi matokeo ya sadaka za mabaya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nimekuja kanisani leo ili niweze kuvuka, nimekuja leo ili nitawale, nimekuja leo ili niyashinde mabaya, nami nayashinda leo, nami navuka leo kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Ama ndio, ama, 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 ama ndio, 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 ama ndio. Kuna watu wanafunguliwa, kuna watu wanafunguliwa. Akili ya mtu imezikwa kwa sababu ya hiyo sadaka. Hiyo sadaka imeshika kazi ya mikono yako, hiyo sadaka imeshika ufahamu wako. Fire! Achilia moto ndio, achilia moto ndio, achilia moto ndio, kwa jina la Yesu. Ama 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 ndio, kwa jina la Yesu. Rabakaya rebosekete rebokaya. Hama, hama ndio, hama ndio, hama ndio, hama ndio, hama ndio. Leo ni mwisho, leo ni mwisho, leo ni mwisho wa kuyaishi matokeo ya sadaka za kichawi, mfumo mbaya wa maisha ya giza. Leo tunahama, leo tunahama, leo tunahama, leo tunahama kwa jina la Yesu, tunahama leo. Kama kuna mizigo ambayo umebebeshwa juu yako, laana mikosi, laana mikosi imekaa juu yako leo, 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 leo unahamishwa, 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 unahama leo, unahama leo, unahama leo, unaishi na maagano ya giza leo, unahama leo, unahama leo, unahama leo, unahama kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tamka kuanzia leo, mimi sio mtumwa tena. Kuanzia leo mimi sio mtumwa tena kwa jina la Yesu. Mimi sio mtumwa tena kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Jitenge na sadaka zao, na tamka kuanzia leo, wakitoa sadaka haitanifikia wala hayo matokeo hayatatokea kwangu tena. Ninaweka mipaka leo, ninafunga lango hilo la wao kuweka sadaka, ninafunga malango hayo kwa jina la Yesu. Hawatatoa sadaka kwa ajili yangu tena. Wanapojaribu moto wake katikati yao, wanapojaribu moto wake katikati yao, kuna sadaka zimetolewa ili wewe utabike leo, ili uwe na maisha magumu leo. Kataa, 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 Jina la Yesu, kataa ndio, kataa ndio, kwa jina la Yesu. Kuanzia leo uwe mshindi, kuanzia leo uwe mshindi kwa jina la Yesu, uwe mshindi ndio kwa jina la Yesu. Usiyaishi matokeo ya sadaka zao, usiyaishi matokeo ya sadaka zao kwa jina la Yesu, usiyaishi hayo matokeo ya sadaka zao kuanzia leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo nimejitenga, nimejitenga na sadaka zao, na sadaka zao, sitakuwa mtumwa. Na kuanzia leo malango ya maisha yangu, malango ya mafanikio yangu yamefunguka, yamekuwa wazi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hakuna sadaka na matokeo yake kutoka gizani, kutoka kwa waganga, kutoka kwa maadui. Kuanzia leo nimewashinda, nimewashinda na sadaka zao, nimewashinda na matokeo yao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Amen. Mshangilie Bwana. Bado sijasikia. Nataka watu ambao wana sauti. Mshangilie Bwana. Mshangilie Bwana, inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu, mshangilie Bwana. Imekuwa. Hebu msimamishe mtu nimwombee. Bibi, bibi, bibi. Hebu nyosha mikono yako huku mbele. Nyosha huku. Nyosha hivi. Yes. Nataka nikukomboe leo utoke kwenye shida. Unataka ndoto mbaya? Bibi. Unataka ndoto mbaya? Zungumza na mimi ili nikusaidie.
Haki ya nimeota ndoto mbaya sana. Mungu wangu nisaidie.
Yes. Tulia sasa. Nataka nikusaidie, mwisho nitakuacha. Zungumza na mimi alafu nikusaidie. Ukilia nikusaidie, unaweza kurudi na mizigo.
Haya, asante Yesu, nimekusikiliza wewe.
Wewe nisikilize mimi ili nikusaidie. Umeota ndoto mbaya, si ndio?
Nimeota ndoto mbaya sana.
Na kuna watu wao wanaongea na wewe,
Naongea na watu mbalimbali, watu wananichezea hapo kwangu.
si ndio? Ehe, twende taratibu. Kuna watu wao wanaongea nao kwenye ndoto,
Naongea nao sana tu, pengine nawajua kuangalia hivi, lakini siwaoni walipo hapo.
na wengine wao wanakuletea vitu ili wakupatie.
Wananiletea vitu na hata kanichukua mwanangu, kuichukua kwa roho
Twende taratibu, twende taratibu, twende taratibu. Na kitu kingine ambacho nakiona, unanisikiliza?
nakusikiliza, nakusikiliza baba, nakusikiliza.
Nataka nikusaidie kwa sababu ukilia haikusaidii. Ehe, ukombozi ndio wa maana kuliko vingine. Kuna vitu wengine wanakuletea.
Wananiletea
Ushawahi kukiona chungu kwenye ndoto?
haki ya Mungu, nishakiona mara nyingi tu baba.
Ushawahi kukiona mara ngapi? Mara nyingi. Anayekuletea ni mwanamke, ndio
Mwanamke mke mwenzani nilimwacha zamani, ananiletea na ndoa yangu kashanichukulia.
anakuletea chungu. Hayo achana nayo, tutadefine baadaye.
Nasema tu baba, ya Yesu nayasema tu
Ehe, nenda na mimi, nenda na mimi, nenda na mimi.
na mzazi mwenzangu anakuja kumchukua mchukuu wangu kwani
Hawezi kuchukuliwa wewe nisikilize mimi, nisikilize mimi.
Yesu wangu, Yesu
Ushawahi kukiona chungu?
nishapokea kingi tu baba.
Ushawahi kupokea kwenye ndoto? Kwenye ndoto, kwenye ndoto. Kuna ile waga wanaita kama mkia fulani hivi. Wanaita nini ile mganga anakuwa anafanya? Singa. Ushakupokea hiyo bibi?
Yote nishapokea na yote nishatolewa mifakara kabisa babangu, lakini mwezi
Ushapokea kwenye ndoto? Ah, sikiliza tu taratibu.
kwenye ndoto hasa nishaipokea.
Ushayapokea kwa ujumla au kwa ufupi? Hebu sema.
Kwa
Kwa ufupi, mikoba ya kichawi inamsumbua. Kwa ufupi, nataka nikusaidie.
haya baba,
Nataka nikusaidie hii mikono hii. Fanya hivi mikono yako, ikutanishe hapa. Hii mikono hii ninataka niikomboe.
asante baba.
Vyote ulivyopokea vinaondoka kuanzia sasa. Roho za kiganga na uchawi pisha ndani yake. Ninaachilia mlipuko wa moto kwenye hiyo mikoba ya kichawi, hicho chungu alichokabidhiwa na hivyo vitendekazi vyote ninaviharibu kwa moto kuanzia sasa. Roho zote za kiganga ondoka, ondoka, ndio, ondoka ndani yake.
Ondoka ndani yake. Mmemkabidhi kwenye ndoto. Haya, safari, safari, mikoba yote, safari, pisha ndani yake kwa jina la Yesu. Mikoba ya uchawi haipo ndani yake kuanzia leo. Uwe huru, uwe binti wa Yesu na uwe huru kwa jina la Yesu.